Chakula cha ubongo, nikusogezee hapa vyakula vinavyoimarisha mfumo wako wa ubongo na kumbukumbu. Naam, listi ya vyakula ambavyo vinaimarisha mfumo wako wa ubongo na kumbukumbu. Kwa ujumla, vyakula vipo vingi vya kuweza kuujenga mwili kiafya, lakini pia kuna afya ya mwili na kuna afya ya akili. Afya ya akili inategemea mfumo mzuri wa uimarishwaji wa afya ya ubongo wako. Kuna vyakula vingi na matunda yanayohusiana na kuimarisha afya ya ubongo. Basi kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea orodha ya vyakula ambavyo vinaongoza kwa kuimarisha utendaji kazi mzuri wa ubongo. Chakula kimojawapo ni mafuta ya samaki. Samaki ana mafuta ambayo ni muhimu katika mwili. Mafuta ya samaki ni muhimu kwa ubongo na mfumo wa fahamu. Ulaji wa samaki wenye minofu pamoja na dagaa, hii itakusaidia kuweza kupata faida hizo, faida ambazo kwa kiasi kikubwa zipo kwenye samaki. Na samaki yuko na kiasi kingi cha mafuta ya omega 3 ama omega 3, mafuta ambayo huimarisha utendaji wa kazi na mawasiliano kati ya ubongo na seli za mwili moja kwa moja. Hivyo mafuta ya samaki ni mojawapo kati ya chakula ambacho huimarisha mfumo wako wa ubongo na kumbukumbu. Jizoeshe kula samaki wewe mwenyewe au wanao hapo nyumbani pamoja na mkeo. Mbili ni pilipili kali. Naam, pilipili kali. Pilipili kali nayo huwa ni chakula kikubwa cha ubongo kwa sababu pilipili ina kiwango kingi cha vitamini C ambayo huhitajika zaidi kwenye ubongo. Pilipili inaaminika kuwa na kiwango kingi cha vitamini hiyo kuliko hata machungwa. Hivyo ulaji wa pilipili pia husaidia kuimarisha mfumo wako wa ubongo na kumbukumbu. Cha tatu ni mbegu za maboga. Pia mbegu za maboga ziko na kiwango kingi cha madini ya zinki, madini ambayo husaidia kuongeza kumbukumbu, yaani memory. Kuna njia nyingi za kula mbegu za maboga. Mojawapo ni kuzikaanga na kula kama karanga. Ukila kiasi cha kiganja kimoja kila siku, hii itakuwa poa sana. Lakini unaweza kuzisaga mbegu za maboga na kupata unga wake na ukawa ukiutumia kwa kunywea kwenye chai au kulamba au kwenye uji, na bado ukapata faida zake zote. Nne ni nyanya. Nyanya ni muhimu sana kwa sababu nyanya huzuia magonjwa ya ubongo, yaani brain disease, kutokana na kuwa na kirutubisho aina ya lycopene, kirutubisho ambacho kiko na uwezo wa kuzuia magonjwa nyemelezi yanayoweza kutokea. Hivyo ulaji wa nyanya utakusaidia kukupa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya akili. Lakini mwisho wa siku nyanya itakusaidia kuimarisha mfumo wako wa ubongo pamoja na kumbukumbu. Hivyo kuanzia leo jizoeshe kula nyanya kadri uwezavyo. Kingine cha tano kinachopelekea uweze kuimarisha mfumo wako wa ubongo na kumbukumbu, uweze kuwa na akili za kutosha ni brokoli. Naam, brokoli ni mboga ya majani aina fulani kama maua ya maboga. Mboga hii iko na faida nyingi mno kwenye ubongo. Ina vitamini K, ina vitamini C na pia inatoa kinga ya mwili. Vitamini K inahusika moja kwa moja na utendaji kazi mzuri wa ubongo na husaidia kuzuia magonjwa yatokanayo na uzee. Najua watu wengi hawafahamu brokoli, lakini hata hapa nyumbani Morogoro brokoli twalima. Ukienda huko Mgeta, Nyandira juu milimani huko brokoli zalimwa kwa wingi tu, lakini ukipita kwenye masoko ya hapa mjini hukuti zikiuzwa. Mara nyingi husafirishwa kwenda Dar es Salaam kwenye mahoteli makubwa makubwa huko. Lakini wenzangu na mie hatujui namna ya kutumia brokoli. Lakini brokoli ni mboga ya majani yenye faida nyingi mno, na ni mboga ambayo ama kwa hakika wazungu huitumia mno kwenye kula. Ina vitamini K, C na inatoa kinga ya mwili. Tafuta brokoli na anza kula leo, ama kwa hakika utapata faida nyingi kemkem. Kwa wale ndugu zangu kule Nyandira juu mlimani kwenye baridi kali mpaka wanaomba po, wanafahamu vyema kuhusu brokoli. Sita ni karanga.
Naam, karanga ni mojawapo ya chakula ambacho husaidia kuimarisha mfumo wako wa ubongo na kumbukumbu. Aina zote za karanga ziko na vitamini E ambayo huzuia tatizo la upotevu wa kumbukumbu, na pia karanga ziko na mafuta yenye afya, mafuta ambayo yanahitajika katika mwili. Hivyo ulaji wa karanga uko na faida kemkem katika afya ya ubongo. Mwisho ni mayai, na hapa nazungumzia mayai ya kuku. Mayai ya kuku yako na kirutubisho aina ya choline. Kirutubisho hiki huzalishwa mwilini kwa kiwango kidogo tu, hivyo kwa kula mayai ya kienyeji utaweza kuongeza kiwango cha kirutubisho hicho katika mwili wako kwa kiwango kikubwa mno, na hivyo itakusaidia kuimarisha afya ya ubongo wako. Nikwambie tu, jizoeshe kadri uwezavyo wewe mwenyewe au mwanao. Hakikisha anakula mayai, hasa mayai ya kuku wa kienyeji, kwani yako na kirutubisho ambacho huongeza kiwango kikubwa katika kuimarisha afya ya ubongo. Nimekusogezea hapa listi ya vyakula takribani 7, vyakula ambavyo vinaimarisha mfumo wako wa ubongo na kumbukumbu. Lakini pia listi ya vyakula vyote ambavyo nimekujuza hapa, licha ya kuongeza kumbukumbu na akili katika ubongo wako, pia vyakula hivyo vyote 7 viko na msaada mkubwa wakati wa zoezi la kupunguza uzito wa mwili wako na magonjwa ya kisukari na presha. Mayai, karanga, brokoli, nyanya, mbegu za maboga, pilipili kali pamoja na mafuta ya samaki. Hiki ni chakula cha ubongo. Nami ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mpaka wakati mwingine.